Mnamo tarehe 1 Disemba mwaka 2023, wakati wa maadhimisho ya siku ya ukimwi ulimwenguni, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha aliweka wazi mipango ya serikali ikiwemo kudhibiti kusambaa kwa virusi vya ukimwi.
Sasa hawa wamama we must leverage on them kuhakikisha ya kwamba tuna manage mother to child transmission.
Takwimu kutoka makadirio ya HIV ya mwaka 2023 zinaashiria kuwa asilimia 41 ya maambukizi mapya ya HIV nchini yalitokea miongoni mwa watu walio na umri wa miaka 15 hadi 24.
Iko wagonjwa pia ambao sometimes tunasahau kwamba wako, na hawa ni wagonjwa wale wanaishi na virusi vya HIV ama wanaishi na ugonjwa wa ukimwi ule ambao tulikuwa tumefikiria umepotea, na tumekuja kuhamasishana na kuambiana bado huko hapa.
Zaidi ya hayo, kati ya mwaka wa 2016 na mwaka wa 2023, takriban asilimia 6 ya mimba za utotoni ziliripotiwa miongoni mwa watoto walio na umri wa miaka 10 hadi 14. Hii hatimaye husababisha kiwango cha juu cha kuacha shule.
Last year tulikuwa na more than 300,000, 300,400 teen, adolescent pregnancy, hao ni watoto wa miaka 10 na mpaka miaka 19.
We want to condemn hao wenye wanapachika mimba watoto wadogo, mtoto ya class 4, class 5, watoto wadogo sana, na ni mtu mzima akili timamu.
Visa vya ukatili wa kijinsia vilivyoripotiwa mwaka wa 2023 zilifikia 53,765 na bado vijana walio na umri wa miaka 10 hadi 17 walihusika kwa kiwango cha asilimia 36. Ili kukabiliana na janga hili, serikali inapitisha mkakati wa kina unaohusisha ushirikishwaji wa jamii, mikutano ya uongozi na kampeni za vyombo vya habari ili kusambaza habari muhimu.
Tunaweza shirikiana na jamii na serikali kuu na serikali ya kaunti kuangalia vile tunaweza ongea na wananchi kumaliza vita ya jinsia, kijinsia, maambukizaji ya ukimwi kwa watoto wadogo na pia mimba za utotoni.
Zaidi ya watu 250,000 wakiwemo maafisa wa serikali ya kitaifa na wahamasishaji wa afya ya jamii kwa sasa wanashiriki katika juhudi za elimu kwa umma kupitia mikusanyiko katika jamii.
Lazima tukuje pamoja tuhakikishe hawa mama wanapewa nafasi ya kuhudumia jamii zao.
It's something that needs all stakeholders to work together because we don't lack the laws. The laws are there.
La mno, uwekezaji katika elimu, uwezeshaji wa wanajamii na usawa wa kijinsia unapaniwa kuwa suluhu mwafaka. Ben Kerera, K24, makala ya Siha Yangu, Nairobi.